Wazee wa Simba wanahitaji wazee wa kuwashauri kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu hatujafika huko.
Mm.
Unaweza ukawa ulikasirishwa na matokeo uwanjani, ulikasirishwa na maamuzi ya mwamuzi, lakini bila kujua unaweza ukatenda kosa lingine.
Mm.
Kwa mfano, kwa hiki tu ambacho nakisikia hapa, nadhani kuna haja ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuwaita hawa wazee na kuwahoji, kwa sababu kama mpira unaweza ukatufikisha kuanza kununuliana sanda
Sanda, jamani.
kwa mwamuzi kwa makosa aliyoyafanya uwanjani, mbona hii ilipaswa kuwa ni miaka labda 60 70 ya huko nyuma ambayo imeshapita.
Ndio, watu hawajaelimika bado.
Wakiachwa watu ambao wanatoa matamko ambayo sisi sio wataalamu, lakini ukisikiliza kuna kama uvunjifu wa amani na sheria za nchi yetu ambao wanaofanya humu ndani.
Yeah. Wanafanya. Yeah.
Kwa hiyo hawa watu wamekuwa wakiibuka kila mara na kutoa baadhi ya matukio ambayo kimsingi hayaendani na sheria za kwetu, hayaendani na utamaduni wa kwetu. Vyombo vyetu vinapaswa kuwachukulia hatua hao wazee.
Kiukweli wazee wa Simba wameongea pumba nyingi, wameongea pumba nyingi sana, na viongozi wa Simba wanapambana kuirudisha Simba kwenye mstari ndani ya uwanja, wanahangaika kwenye usajili na mambo mengine. Wanajua, na hata mashabiki wa Simba wanajua odds zilikuwa zinasemaje kuelekea kwenye mechi hii kwamba Yanga wako vizuri. Kwa hiyo hizi siasa zinazopigwa miaka 5 Simba alikuwa anaburuza mpira. Mawaziri walikuwa wanapenda Yanga walikuwa wako wapi?
Mm.
Wote wakina Mavunde wakina nani, Yanga imewahi kufungwa, Simba imewahi kuwa bingwa. Rais wa nchi ni shabiki namba 1 wa Yanga, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete wakati huo. It's about football ndani ya uwanja. Huku ni kujaribu kuleta visingizio ambavyo havipo. Na haya mambo ya wazee kuongea sijui nini yalishaondoka. Watu siku hizi wako kwenye science ya mpira kwa kiasi kikubwa.
Kikubwa ndio.
Hii mikwara, kuna video hapa ambazo timu zote karibu zote zimenufaika na labda na uchezeshaji mbovu. Wakati mwingine huyu ananufaika leo, kesho huyu. Sidhani kama kuna agenda set. Wazee wa Azam wakitokea hapa watasemaje?
Wazee hawa hawa ikitokeza wanaleta ajenda, hatumtaki Mohamed Dewji Juma, tutaki huu uwekezaji na nini, huwa matamko yanatoka kwamba wazee hawatambuliki, wako kwenye katiba, wako kwenye nini. Wakitokeza wazee wanatoa lugha ambazo zinaweza zikachafua amani ya nchi hii, huoni watu wakireact, huoni watu wakirespond.
Yeah.
Kwa hiyo ifike sehemu wa kwanza kukemea kwenye hili wanapaswa kuwa Simba wenyewe.
Mm.
Uongozi wa Simba unapaswa kukemea hizi kauli zinazotoka.
Yeah.
Zikitoka ni kama hawa ni wazee wa Simba na wao Simba wamekaa kimya, maana yake ni kama wanasupport kile ambacho kinaendelea.
Yeah.
Kwa level ya mpira sasa hivi ilivyofikia, mpira hauhitaji wazee. Yaani hao wazee inatakiwa waondolewe, waendelee na maisha yao mengine. Aidha kama ni kuuguza miguu au I don't care about that.
Watakuletea sanda, shauri yako.
Hilo ni kosa kisheria. Ukizungumzia sanda unazungumzia mtu kufa. Ukizungumzia mtu kufa unazungumzia mauaji.
Ushirikina huo.
Mauaji hatujali kama ni ushirikina au umemuuaje huyo mtu. Ndio maana Oscar anashauri kwamba jeshi la polisi linatakiwa lichukue hatua. Ukishaanza kutishia Adela, na nikwambia tu kumtishia mtu nitakuua ni kosa kisheria. Labda hao wazee hawajui. Mpira wa sasa hivi hao wazee wangewekeza nguvu kubwa kwenye mambo yao mengine ya kushauri mambo ya ndoa na vitu vingine. Mpira ni science. Wakae nyumbani wauguze miguu ganzi na vitu vingine, waache watu wacheze mpira. Haya matukio mara unasikia huyu mzee hataki, amenyanyuka, oh Yanga sio wana nini na nini, anawapeleka Yanga sio mahakamani, sio vitu gani gani. Hao wengine wazee wanafanya mpira. Sasa hivi level ya mpira wetu wa Tanzania this time hauhitaji wazee. Unahitaji mpira wetu sasa hivi unahitaji mwekezaji, mtu mwenye fedha, makampuni aje yawekeze kwenye mpira.
Ndio.
Unahitaji wachezaji. Baada ya uwekezaji huu Ipatikane mtu anayejua wachezaji bora.
Scouting.
Yes, kwenda kuwafanyia utafiti wachezaji, kupata wachezaji kwenye timu. Lakini pili, kile ambacho kinahitajika katika mpira wa sasa hivi, mpira wa sasa hivi unahitaji kocha ambaye anajua science za mpira. Huyu kocha awe ni kijana awe mzee, we don't care, lakini tunahitaji kocha ambaye anajua.